Chongo.
Hey, Kanga.
Hivi maisha yanaendeje?
Ah, kiukweli ndugu yangu maisha ni magumu sana.
Hivi huyu ndugu yangu Lubeya, huyu ndugu yetu Lubeya, mbona simuelewi? Na wiki karibu mbili sasa zimeisha, sijui hata aliko.
Tena umenikumbusha ulipozungumzia habari za Lubeya. Juzi nilipita kijiweni nikakuta habari mtupu zinazosemwa ni za Lubeya tu.
Acha basi.
Huyu Lubeya ndugu yetu amebadilika sana.
Ni kweli amebadilika, wiki mbili simuoni.
Achana na hilo la kubadilika wiki mbili, anatembea na boxer.
Lubeya anatembea na boxer.
Lubeya anatembea na boxer.
Mungu wangu, nisaidie Lubeya. Lubeya ni wa kutembea uchi. Na maana Lubeya ameuka. Lubeya.
We Kanga. Kaa kwanza nikwambie.
Lubeya kabisa anatembea na boxer Lubeya.
Yaani
Sasa Mungu amembakiza nini sasa?
Sikia nikwambie, wewe naye maushamba sijui hata ishaga kichwani mwako. Mimi ninamaanisha boxer pikipiki, sio boxer ile ya kuvaa kabutura.
Pikipiki ile njimu.
Ndio.
Anasema na Lubeya.
Ndio.
Mungu umeshusha rehema kwa rafiki yetu. Kumbe sasa tuna kanjimu.
Yaani
sasa Lubeya amepata kanjimu, alafu akatusahau sisi.
Ndio.
Tunamfuatako tunaenda kwa pikipiki.
Hiyo ya kwendako na mimi nilikuwa nimeipanga niende nije nikwambie twende kwake.
Wewe unajua kukaendesha.
Sana tu ninajua vizuri.
Mbeba katikati gym kwenye pombe au tukakanywele.
Yaani hapo kwenye mapombe ndugu yangu umejidanganya.
Ila boss kisa unaenda nayo kwenye pombe.
Yaani
kwenye yale mavilabu yale makubwa makubwa.
Sikia nikupe mimi mchongo nilionao. Ile boxer ni pikipiki special kwa ajili ya kulia bata. Tunaichukua tunaenda kula bata kwa watoto wazuri.
Kwa saizi madem.
Gym.